Naam, karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Wakati huu niko na afisa habari wa klabu ya Simba AHMED ALLY atuambie maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa ambapo wanasafiri kwenda Botswana kumfuata Jwaneng Galaxy. Lakini atatuambia hali ya kikosi iko vipi. Yote haya utayapata kupitia Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Lanka Tin ambaye anahakikisha kila kitu kinaenda sawa kabisa. Twende sambamba tumsikie AHMED ALLY ana kipi kipya kutuambia juu ya mnyama Simba ambaye siku za hivi karibuni kidogo alikuwa kama anatetereka hivi, lakini Ahmed sasa hivi anakuambia mnyama ameanza upya, mnyama yuko vizuri, wana Simba wanarudi kwenye kilele cha furaha. Ahmed,
Yes, mambo vipi?
shwari, uzima upo?
Anamshukuru Mungu.
Maandalizi yako sawa?
Yako sawa sana. Yaani tena sana.
Inaleta hamasa, inaleta hamu, inatia kimuhemuhe.
Inaleta mzuka mno. Inaleta mzuka sana yani tena zaidi ya sana.
Ahmed, kwanza tuambie hali ya kikosi mpaka sasa. Karibia nadhani imebaki siku moja tu mwanze safari ya kuelekea kule Botswana kumfuata Jwaneng Galaxy ambaye mara ya kwanza mnaenda pale mlimfanyia balaa. Safari hii watu vipi wawe na uhakika kile ambacho kilitokea?
Maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Tulianza maandalizi punde tu mara baada ya mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Tukaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekwenda vizuri sana. Jana mwalimu mpya Benchika na jopo lake la ufundi wakajiunga na kikosi mazoezini na wenyewe wakatoa na kuchangia mawazo yao juu ya maandalizi kuelekea katika mchezo huo, na of course nimeongeza mzuka na morali kwa kiasi kikubwa kwa sababu wachezaji wamepata raha kumuona kocha aina Benchika anakuja kuwaangalia katika mazoezi yao. Yote kwa yote tu ni kwamba kuja kwa Benchika kumeongeza chachu kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Kikosi kinataraji kuondoka lini Tanzania?
Tunataraji kuondoka alfajiri ya siku ya Ijumaa, yaani usiku wa leo ndo tunataraji kuondoka. Tutaondoka hapa majira ya saa 9 na tutaondoka na ndege maalum ya kukodi moja kwa moja mpaka Botswana. Botswana tutafika majira ya saa 1 na jioni tutafanya mazoezi, na kesho yake Jumamosi inshallah itakuwa ndio muda wa mchezo majira ya saa 10 kamili jioni.
Benchika bila shaka ameshaanza kazi kwa siku hizi chache ambazo Benchika yuko na kikosi chake. Ahmed, tuambie kinachoonekana mazoezini vipi? Benchika analeta hamu, anatia hamasa.
Watu wamefurahi sana, kila kitu cha Simba kimefurahi kuhusiana na Benchika. Kwanza ni mwalimu mkubwa, yani kuwa na mwalimu mkubwa kama huyo it's prestige ndani ya klabu yako. Kwa hiyo ni mwalimu mkubwa ambaye ana uwepo wake tu unaamsha ari, morali ya kila mtu. Hata kama mtu morali yake ilikuwa down, imekufa, unapomuona ama kumsikia Benchika inakupa mzuka. Kwa hiyo kikosi chetu kina mabadiliko ya kimzuka na kimorali, na ndani ya muda mfupi ujao ataanza utekelezaji wa majukumu yake ili kuanza kupandikiza mbinu kuelekea michezo yetu ijayo.
Asubuhi, nadhani ni asubuhi, kwenye page yako ya Instagram umeweka picha zina wachezaji watatu, katikati yuko Kibu Dennis. Umeandika caption inasomeka kwamba nipishe, nataka nimuoneshe mwalimu mimi ni nani. Tuseme hii ilikuwa ni ishara ya kuonesha kwamba wachezaji wote sasa hivi wanamzuka, kila mmoja anaitaka mechi.
Mwalimu kwanza amesema wazi kwamba kwake yeye atakayecheza ni yule ambaye ataonesha ubora uwanja mazoezini, na sio swala la historia wala sio swala la kumbukumbu ya mtu aliwahi kufanya kitu fulani ama swala la jina kama mimi ni tycoon ndani ya Simba Sports Club. Atakaye mridhisha mwalimu kwenye mazoezi ndiye ambaye atakayempa nafasi. Hii inawafanya wachezaji waone ya kwamba kila mmoja hapa ana haki ya kucheza kulingana na kiwango chake. Hivyo wacha nifanye mazoezi kumshawishi mwalimu anipe nafasi. Sasa mazoezini vita inakuwa ni kubwa, na vita inapokuwa kubwa mazoezini maana yake ni kwamba unatengeneza timu iliyo imara. Ukiwa na ushindani wa ndani maana yake ni kwamba ule ushindani unakuja unaibukia huku juu. Ukienda kwenye mechi, kila mchezaji ambaye amepewa nafasi hataki kuharibu CV yake kwa mwalimu.
Mambo mengine vipi? Simba hapo katikati kidogo ilipitia shida kidogo, tabtabu. Kuna wakati mashabiki mmoja alionekana akifanya interview akisema Ahmed asipite Mbagala. Ahmed, una nini hasa cha kuambia mashabiki ambao tayari walionekana wamekata tamaa?
Ujio wa Mwalimu Benchika ni kuja kurejesha matumaini ya wale waliokata tamaa, na sisi tunaamini Mwalimu Benchika atabadilisha pakubwa sana timu yetu, na wale wote ambao wamekata tamaa kila kitu kitakaa sawa kwa upande wao. Kwa hiyo mimi niwaambie wale wote ambao walikuwa na masononeko na makasiriko, Simba mpya inakuja, kila mtu atafurahi
Mambo yatakwenda sawa.
zaidi ya sawa ambayo wewe unaijua, yani sawa alafu sawa tena.
Kwa magari inaenda kuwaka sasa hivi.
Gari inakwenda kuwaka kwa sababu mwalimu tuliyekuwa naye ni mtaalamu katika kuwasha magari. Kwa hiyo tunaamini chini yake tutapata mengi mazuri na makubwa.
Jwaneng Galaxy ni kama anatia shaka hivi, anatia hofu baada ya kumpiga Wydad Casablanca pale kwake. Nyinyi kwenu nyinyi haijawashtua?
Ni kweli alikuwa anatia shaka kwa sababu Simba tulikuwa hatujampata Benchika. Sasa tumempata Benchika, hatuna mashaka na Jwaneng, na mpango wetu wa kuchukua alama 6 kwa Jwaneng uko pale pale,
Atapigwa kwake,
kwake na kwetu.
atapigwa Benjamin Mkapa.
Yaani hatuna mashaka na hilo hata kidogo.
Lakini msimu huu ameonekana amekuwa na mechi bora sana.
Ni kabla ya Benchika hajatua Simba. Yaani baada ya Benchika kutua Simba, story inabadilika kuanzia hivi sasa. Yes.
Mnyama amezaliwa upya
Mnyama amezaliwa upya na kila mtu atashangaa.
na mashabiki waitike sasa.
Mashabiki warudi uwanjani kuja kumuona Benchika, mashabiki warudi uwanjani kuja kuiona Simba yao. Simba yao itakuwa na mabadiliko makubwa sana kwa siku chache zijazo, na ili Simba iweze kutimiza mabadiliko hayo lazima kuwe na mshikamano wa wanasimba wote, na mshikamano ni kila mmoja kutimiza majukumu yake. Majukumu ya mashabiki ni kuja uwanjani, waje waione Simba yao.
Watu wahimiza watu waje uwanjani. Watu siku hizo wanakuwa wanyonge. Kuna watu wanasema tuzo zilikuwa za mchongo bwana, zile za AFL.
Sawa,
Una nini cha kusema Ahmed?
hapo sina cha kusema.
Tuachane nayo hiyo. Okay, sawa. Wachezaji, hali ya wachezaji mpaka sasa siku chache kabla ya mchezo, kikosi kiko vipi?
Kikosi kiko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu wote wapo katika ari nzuri. Tunamkosa tu Aubin Kramo ambaye taarifa yake inajulikana pamoja na Aishi Manula, lakini the rest wote wako vizuri, wamefanya mazoezi wiki nzima hii na wote tutakuwa nao safarini.
Siku zimebaki chache kabla ya mchezo wa Jwaneng Galaxy, labda kwenu nyinyi haiwezi kuwa changamoto, ni kama ikionekana mkao umechelewa kwenda kukopi na hali ya hewa na mambo mengine ya chakula na vitu vingine.
Chakula tunakwenda na chakula chetu, kwa hiyo hilo halina wasiwasi, na tunakwenda na ndege yetu wenyewe Simba.
Ah bwana,
Kwa hiyo ni swala la kutoka tu hapo, umefika Botswana, umekwenda kufanya hiyo. Hali ya hewa tumeshafanya tafiti, tumeona haina tofauti na Dar es Salaam. Kwa hiyo hatukuwa na sababu ya kuwahi sana, as long as tunakwenda na ndege yetu. Kwa hiyo hatuna shida, yaani tunaweza kwenda hata siku ya mechi yenyewe ile, tukatoka hapa asubuhi majira ya saa 4 saa 8 tuko zetu Botswana, saa 10 tunaingia uwanjani
na mbungi linapigwa.
na tunashinda, sio tumbungi.
Ongea na Watanzania ambao wako Botswana, mnyama anakwenda kule.
Tukutane Francistown. Na wapo mashabiki wengi wa Simba ambao tayari wameshaanza kujivuta. Wapo mashabiki wa Simba kutoka Pretoria, kutoka Johannesburg ambao tayari wameshaanza kujifuta. Wapo mashabiki wa Simba kutoka Zimbabwe, kwa sababu kutoka Zimbabwe mpaka Francistown ni kilomita 90 tu, yani kama hapa Tuchalinze. Kwa hiyo na wenyewe wanakuja, na wale waliopo Botswana vile vile tunawaalika sana waje uwanjani, twende tukampelekee moto Jwaneng Galaxy.
Ahmed, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila lenye heri.
Asante sana. Asante, amin.
Naam, huyu alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Simba AHMED ALLY ambaye tumezungumza naye maandalizi ya mnyama kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi ya tarehe 2 pale Botswana. Kikosi kiko tayari na Ahmed anakuambia logistics za safari zote ziko sawa. Usiku wa kuamkia kesho majira ya saa 9 kamili za alfajiri, mnyama Simba atawasha ndege private jet, ataondoka Tanzania mpaka Botswana kwenda kumfuata Jwaneng Galaxy, ambako anasema utaratibu wao, mpango wao wa kuchukua alama 6 kumfunga Jwaneng nje na ndani uko pale pale. Bana, mimi ni Sostenes Nduguru na hii ni Rick Media. Nyuma ya kamera yuko Rankatin. Bye bye.